Bado tunaendelea kujuzana yale ambayo yapo katika maonesho haya ya NACTVET 2022. Baada ya kuangalia katika upande wa kwanza na wa pili na wa tatu na zaidi na zaidi, sasa hivi niko katika moja kati ya banda ambalo ni washiriki wa maonesho haya. Lakini kumbuka kwamba tunagusia katika masuala ya afya zaidi kwa wakati huu. Kwa hiyo hebu tuangalie upande huu wa afya. Watu wamekuja hapa, wamejiandaa na nini? Nini ambacho wanakifanya? Habari yako brother?
Nzuri, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Patrick Peter, natokea chuo cha afya Gold Seal.
Naam. Kwa nini mko hapa?
Kikubwa kwa tulichokuja kufanya hapa ni kuwaonyesha Watanzania, wazazi na wanafunzi ni jinsi gani chuo chetu kinatoa elimu ambayo inakuwa moja kwa moja inawahusu wanafunzi ambao wanapenda kujiunga na vitu vya afya ili tuwawezeshe kuwatibu wanajamii wengine kama wazazi wao, ndugu na majirani kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha pia kukionyesha chuo, mafunzo ambayo tunayatoa, tunayatoaje na tunayatoa kwa kiwango kipi. Kwa hiyo hivi vyote tunavionyesha kwa kipindi hichi ambacho tunaonyesha kwa kutumia hizi modo, kwa kuonyesha chuo chetu kilivyo na vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa vinahusiana na mambo ya mafunzo ya elimu ya afya. Kwa hiyo tunaonyesha sana sana vitu kaa hivyo. Ndio.
Gold Seal Medical College iko wapi?
Chuo cha Gold Seal Medical College kiko mkoani Singida na kipo mjini Singida kabisa, na kimekuwa kwenye eneo moja ambalo ni zuri sana kwa kumfanya mwanafunzi kusoma. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina uzio, kuna hostel zilizoko ndani ya uzio, kuna wanafunzi na walimu ambao wamejikamilisha kikamilifu ili mradi kuwapa wanafunzi elimu ambayo ni ya kutosha. Kwa hiyo tuko Singida, Singida mjini. Ukifika tu Singida mjini na ukaulizia chuo chetu kwamba chuo cha afya Gold Seal ni karibu sana, hata bodaboda nakuleta kwa sababu ya ukaribu uliopo kati ya mjini na sisi tulipoweka chuo chetu. Ndio.
Nimezunguka katika mabanda mengi sana hapa ambayo mengi pia yanadili na masuala ya afya.
Ndio. Sawa sawa.
Hebu tuambie utofauti wako ni upi hasa, au kwa nini tuje kwako na tusiende kwa mwingine?
Swali zuri sana. Kitu kikubwa tunachojivunia sisi kama wana Gold Seal ni jinsi gani tunavyotoa elimu yetu. Tunatoa elimu kwa kiwango kipi, na pia ni mazingira yapi ambayo tumewatengenezea wanafunzi wetu kusoma. Kwa hiyo tunajivunia hivyo vitu. Kwanza elimu yetu tunayotoa tuna uhakika iko kwenye viwango ambavyo vinakuwa vinajulikana kwamba ni standard ya ambayo inajulikana kwa Tanzania na NACTE, na pia kulingana na mazingira tumewatengenezea wanafunzi wana Tanzania kwamba ili waweze kusoma vizuri, tumewatengenezea mazingira ambayo yanawafanya wao kusoma vizuri. Kwa hiyo tumejaribu kufanya hivyo na tunaona kwamba kulingana na hivyo tulivyovifanya tunaweza tukawaweka wanafunzi kwenye condition nzuri ya wao kusoma na pia kwa encourage, kwa sababu mazingira ambayo yanamfanya mwanafunzi kusoma bila bughudha yoyote ni kitu cha kwanza. Na cha pili tulihakikisha kwamba tunavyofundisha hatuachi kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo wanajifunza kwa theory na pia wanajifunza kwa practical. Tunahakikisha kwamba wanajifunza hivyo ili mradi kwamba wakitoka chuoni kwetu sasa na kwenda ku practice hivi vitu wavikute kwamba tayari walishavifanya, na kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kuvifanya kwenye mahospitali na kwenye famasia tofauti tofauti nchini.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana mtazamaji wa Jel TV, nimemaliza hapa na Patrick, lakini upande wa mbele hapa naona kuna models mbalimbali ambazo amezizungumzia pia Patrick, lakini ndani kule pia zipo nyingine. Lakini nakutana na ndugu yangu hapa, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishiriki maonesho haya mara kwa mara kutoka Gold Seal. Habari yako?
Asa, mimi ni mzima kabisa.
Naam.
Niko salama.
Za tangu mwaka jana?
Tunashukuru tumerudi tukiwa tumekuwa Kuliko mwaka jana. Nadhani wewe ni shuhuda. Mwaka jana hatukuwa hivi, lakini sasa tumekuwa.
Taarifa zako za kielimu zipo Jel TV. Na hebu tuambie sasa nini tofauti yako kati ya mwaka jana na mwaka huu?
Tofauti yangu na mwaka jana ni kwamba labda sikuwa nimejipanga kama mwaka huu. Mwaka jana nilikuja kwa mara ya kwanza, nikatizama, nikagundua mchezo ulivyo, nikaenda nikajipanga. Ni mwaka jana utaamini kwamba sikuwa na midoli mingi, lakini tukajipanga tukanunua midoli mingi. Hii ni baadhi tu. Sasa tungetaka kuihamisha yote ingekuwa fujo. Kwa hiyo tukaamua tujipange upya, na hata unavyoona this time nina staff wengi kuliko mwaka jana. Manake hiyo ni ishara kwamba tumekuwa, tumepiga hatua na tumegundua maonesho haya yana faida mbalimbali.
Naam, mtazamaji sasa hapo angetamani kujua wewe ni nani na una nafasi gani, sababu tumeanza tu, unajua.
Mimi naitwa Nashon Maisori, ni mkuu wa chuo cha afya Gold Seal Singida. Na mimi nina fani mbili. Mimi ni daktari lakini pia mimi ni mfamasia. Kwa hiyo mimi napiga miguu yote, kulia na kushoto.
Safi sana. Hebu tuambie basi sifa za mwanafunzi ili aweze kujiunga na chuo chako.
Sifa zilizowekwa na wizara na NACTE ni kwamba sisi tuna kozi mbili. Tuna kozi ya pharmacy na kozi ya clinical medicine. Kozi ya udaktari, sifa mwanafunzi awe na ufaulu wa D4. Lakini masomo matatu ni lazima: somo la fizikia, kemia, biolojia, lakini awe na D nyingine ambayo inaweza isiwe somo la dini. Inaweza kuwa Kiingereza, Kiswahili, jiografia, lakini isiwe somo la dini. Ufamasia, dini, ufaulu wa D4, lakini D2 ndio za lazima ziwepo. Lazima kuwepo na kemia na biolojia na D nyingine mbili za masomo mengine ambayo sio masomo ya dini. Kishapata hizo awe either form 4, sana sana form 4. Form 6 ni added advantage. Yeah. Mimi naomba mtazamaji wetu nimpitishe chuoni. Banda letu lina sifa hii moja. Ukifika hapa ni kama umefika chuoni kwetu. Kwa haraka sana nimuoneshe maana ya ukifika kwenye banda letu umefika Gold Seal. Karibu.
Mtazamaji, tuko Singida sasa. Tunaelekea Singida na hapa tutaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Labda nikupe sasa nafasi ya kutuleta Singida moja kwa moja.
Karibuni sana Singida. Tumetoka sasa nje, tumeingia Singida. Singida, ukiingia kwenye banda letu la Gold Seal unakuwa umefika Singida. Kwa maana gani? Hizi picha zote unazoziona hapa zina maana na sio kwamba zimetengenezwa. Moja, tuchukue picha kubwa hii, hili bango hili. Ukiliangalia vizuri utaona kuna majengo kuanzia kona ile ya chini yanazunguka, yanazunguka, yanazunguka mpaka kule. Haya majengo unayoyaona tumeya design kwa urembo wa kipekee sana. Haya ni mabweni ya wanafunzi. Haya hapa. Haya yote ni mabweni, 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 mabweni. Ofisi ziko hapa katikati. Hizi ni ofisi. Lakini hapa hii ni maktaba. Hii ni maktaba ya wanafunzi. Ukiangalia huku juu, hapa tuna sehemu ya kufanyia kufua, laundry, usafi. Haya majengo mawili marefu haya yana madarasa zaidi ya 9, yako 12. Haya hapa. Lakini kwa picha ya haraka ukiangalia hii picha ndogo hii hapa, utaona madarasa, lakini unaona bwalo la chakula, sehemu ya kuangalia mpira, kuangalia taarifa za habari unaikuta hapa. Ukiangalia huku nyuma huku viwanja vya mpira, na kule mbele kabisa ambako hakuweza kuonekana kuna sehemu maalum kwa ajili ya maabara za mafunzo kwa vitendo. Kuna maabara utaiona mfano. Maabara hii ni kwa ajili ya wafamasia. Hii hapa. Hii ni maabara kwa ajili ya wafamasia. Muonekano wa mabweni yetu. Haya ni mabweni kwa mbele. Hii ni njia za kupita, kuna pavement kule. Lakini maabara ya nyingine, hawa ni wanafunzi pia wakiwa maabara. Kuna picha ya maabara, bahati mbaya iko chini hapa, maabara ya madaktari.
Hii hapa. Lakini ukirudi huku hapa unaona wanafunzi wetu wakiwa kwenye sisi ni watu tunazingatia michezo. Hapa ni wanafunzi wakiwa kwenye michezo, wanafanya mashindano mbalimbali, wote hapo na waangalia hapo. Hiyo ni kwa kifupi, lakini cha pekee kabisa na chuo chetu, ukiangalia kwenye hii picha utaona ukuta unaotembea unazunguka chuo chote. Chuo chetu kina heka takriban 48 na chuo kizima kimezungukwa na uzio wa mawe ukiwa na CCTV kamera, na kwa juu ya ule ukuta utakuta kuna zile waya za umeme. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akapanda akaingia. Kwa hiyo kuna security ya kutosha. Lakini maji, ukiona hizi ni tawa, hii ni ghorofa 1, 2, 3, tumejenga, tumeweka tawa juu, maji salama na safi. Lakini kuna backup, kisima kipo kule, sasa hatuwezi kukiona. Na tenki reserve. Kwa maji kukiwa na upungufu wa maji, tuna kisima na tenki lake. Nadhani kwa kifupi sana, lakini capacity ya chuo ni wanafunzi 900 kwa wakati mmoja. Tuna uwezo wa kuweka wanafunzi 900 kwa wakati mmoja ndani ya chuo chetu. Karibuni sana watazamaji wa Global TV.
Naam, asante sana Jel TV, tuko Singida hapa. Na mimi niseme nikitokea huku Singida, endelea kufuatilia matangazo yetu katika channel yetu ya Jel TV ili uweze kupata taarifa za elimu zinazojiri katika maonesho haya hapa Dodoma katika viwanja vya Jamhuri, maonesho ya kwanza ya NACTVET. Asante, naendelea kuwa pamoja nasi.